Na bali nilikuwa na gari sasa na nyumba mbili, na hata zile nyumba zingine ambazo nilikuwa zipo nimeziweka labda kwa ajili ya watu, sikufikiria tena kuhusu nyumba.
Mm.
Unaona? Kwa ilinitesa sana. Kwa hiyo nilikaa, baada ya wiki moja ikanibidi niondoke na yule mama kwa ajili ya kwenda kwa yule mtaalamu.
Mm.
Kwa baada ya kufika, kitendo cha kuniona mtaalamu alianza kupiga chafya kama kawaida yake.
Mm.
Alipiga chafya nyingi sana, piga chafya huku akinisikitikia, unaona. Lakini baadaye aliniambia, kijana, umepitia changamoto sana, lakini nitajaribu kukusaidia kutokana na vitu ambavyo umevipitia, ni vitu vizito, unaona, haswa hicho kitu ambacho umewekewa kwenye akili yako. Wewe umepoteza mali zako bila wewe mwenyewe kujua, na wala hata uzifuatilii kwa sasa hivi.
Mm.
Nikamwambia ndio, yani najua nina mali, lakini yani hata ile hamu ya kusema kwamba ngoja nikaangalie duka langu fulani linaendeleaje, hamu hiyo sikuwa nayo, unaona.
Mm.
Kwa hiyo yule mtaalamu aliongea vingi sana, vingi sana. Kwa hiyo akanambia inatakiwa tufanye mpango wa matibabu, na baadhi ya matibabu inabidi yaanze leo kidogo kwa ajili ya kukuweka sawa, unaona.
Mm.
Basi ikanibidi mimi
Mm.
baada ya yule mganga
Mm.
kuanza na matibabu na kuniambia kwamba ndo tunaanza sasa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimefungwa kichwa chini, miguu juu,
Mm.
na chungu ambacho kilikuwa hakijawekwa chochote kile,
Mm.
kikiwa kimewashiwa moto kwa chini, ni kitu ambacho kimebandikwa lakini hakijawekwa chochote,
Mm.
na kichwa kikiwa sehemu ile ya kile chungu. Kwa hiyo nilianza kutokwa na jasho kwa sababu ya
Sogea hapo. Sogea hivi, nenda hivi kwa mama. Nenda hivi. Sogea hapo.
bana, sijakaisukuma ikawa shida.
Bwana. Maana naeka masikio.
Unaona pale, umeona?
Na sogea hapo. Nenda kule kacheze, sawa? Acha hapo. Mhm.
Kwa hiyo nikiwa pale
Mm.
joto lilikuwa kali sana.
Mm.
Ilifika kipindi kwamba jasho likaanza kunitiririka, linadondokea kwenye kile chungu.
Mm.
Jasho lilikuwa likitiririka kama maji, kichwa kikiwa chini, miguu ikiwa juu.
Mm.
Nikiwa pale, yeye mganga alikuwa yuko sehemu nyingine na mambo yake tu.
Mm.
Kwa sasa hali ile sasa ilifika kipindi sasa nikaanza kufikiria vingi kwamba sasa kama na hili tena linakuwa hivi inakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo niliendelea kuwa pale kwa muda kidogo. Ifika kipindi na hayo yote, yani hilo tukio nalifanya nikiwa sina hata nguo, umeona, kwa nikiwa uchi wa mnyama kabisa.
Mm. Mm.
Kwa jasho lilizidi kunitiririka na kuendelea na lilivyokuwa likitiririka lile jasho lilikuwa likiingia kwenye kile chungu.
Mm.
Kwa sasa yale maji yale ambayo yalikuwa yanatoka kwenye mwili wangu yalizidi, yani kama sasa kile chungu sasa ndo kilikuwa kinawekwa maji kwa lile jasho ambalo lilikuwa linadondokea mule.
Mm.
Na Na kitu ambacho alikuwa anakifanya yule mganga kwamba ni yeye alikuwa ni kuja na kuchochea tu, anachochea kuni, anaondoka zake, anafanya mambo yake mengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikiwa pale niliendelea na hilo zoezi, hasa sana jasho lilikuwa likinitoka sana, lilitiririka sana,
Mm. Hilo jasho lilikuwa likitiririka ndio linaingia kwenye iko chungu.
linaingia kwenye kile chungu, ilifikia
Yaani chini palikuwa pana moto mkali.
chini kuna moto ndio, na kichwa kiko karibu na kile, yani kama ni sehemu ya utosi ilikuwa karibu sasa na kile chungu. Sasa joto lile joto lote lilikuwa na ule mvuke ulikuwa ukipanda sehemu yangu ya kichwa na kuja kwenye mwili wangu, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa lile jasho lilizidi. Sasa ilifikia kipindi kwamba kile chungu kikawa kinaendelea kujaa lile jasho,
Mm. Mm.
kiliendelea kujaa lile jasho, kile chungu, unaona.
Mm.
Baada ya maana ilikuwa kama masaa kama 6 hivi nikiwa niko pale, na ilifikia kipindi mpaka chungu kikajaa.
Mm.
Sasa lile jasho likawa linachemka. Sasa ule mvuke wa lile jasho ndo ukawa sasa ndo unazidi kujaa kwenye sehemu ya uso wangu, kichwa changu niseme.
Mm.
Baadaye kwa muda kidogo yule mganga alikuja pale akawa ametoa kile chungu na ule moto akauacha vile vile, mimi nikiwa niko juu.
Mm.
Kwa sasa mateso tena yakaanza upya, kwamba kimetoka chungu, moto sasa ambao uko pale.
Yaani akawa amewacha sasa ule moto ametoa kile chungu.
Sasa ule moto kauacha pale. Kwa hiyo sasa yakaanza sasa mateso mara mbili yake, kwa sababu sasa moto nao nilikuwa nahisi kama na ulikuwa unaunguza kweli, na ni moto ulikuwa ambao ulikuwa umechochewa. Kwa hiyo uliendelea nao kuzidi kuupa joto mwili wangu. Sasa lile jasho sasa likawa likiendelea kumwagika, likawa likidondokea sasa kwenye ule moto.
Na raundi hii haikuwa kama kule kwa yule bibi kwamba unapikwa sijui hausikii joto. Vipi, ni moto ni moto tu.
Hapana, huko ni ilikuwa ni moto tu bwana we.
Chuma kwa chuma. Mm.
Kwa hiyo lile jasho liliendelea kumwagika. Sasa ikiwa lile jasho la kwanza yule mganga ameshaondoka nalo, kwa hiyo
Mm. Yaani majasho alikinga kwenye kile kichungu kiasi ambacho anapata kabisa kiasi cha majasho kitiririka kabisa kama maji.
kwenye kile chungu akawa ameondoka nalo kama maji kabisa kilijaa kile chungu, na akawa ameondoka nacho kile chungu. Kwa hiyo ukawa umebaki moto. Sasa kadri ya jasho lilivyokuwa likizidi kunitoka pale, sasa ule moto ulikuwa kama unapunguza makali, kwa sababu ulikuwa ukimwagiwa na lile jasho.
Kumbe jasho lilikuwa likitiririka kama maji sasa.
Ni joto sana, ilikuwa ni joto sana, unaona.
Mm.
Kwa kuwa nilikuwa nimefungwa na sehemu ambayo nilikuwa nimefungwa na ule moto. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ule moto ulikuwa, joto la pale lilikuwa sio la mchezo. Kwa hiyo inaendelea kuwa pale mpaka sasa ilifikia kipindi sasa ule moto wenyewe ukaanza kupunguza makali kwa lile jasho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya muda kadhaa
Mm.
mganga alikuja. Baada ya kuja pale akaja akanitoa. Unaona, baada ya kunitoa akaniambia
Mm. Mm.
vaa hii nguo. Nilipewa nguo ambayo ni kama ngozi ya mnyama.
Mm.
Nilipewa ni kama ngozi ya mnyama, nikawa nimejifunga, unaona.
Mm.
Baadaye akanambia kwamba chukua hayo maji, inabidi ukayaoge, unaona, lakini ukiwa unaoga usifumbe macho, unaona. Basi nikabidi nichukue huwa wanaviita visado, Ni lita ngapi zile? Huwa ni lita 3 au 4. Ni lita 3 au 4. Kwa hiyo nika nimewekewa mule. Lakini nilijua ni maji, lakini yalikuwa sio maji. Ilikuwa ni lile jasho sasa. Sasa baada ya kuniambia hivyo, ikanibidi sasa niende nikalioge. Unaona? Sasa na nimeambiwa kwamba nisifumbe macho. Kama unavyoelewa ndugu mtangazaji kwamba jasho likiingia kwenye jicho huwa inakuwaje. Kwa hiyo sasa baada ya kwenda sehemu husika ikanibidi nijimwagie sasa maji. Baada ya kujimwagia maji na macho yalikuwa nani, nilikuwa sijafumba macho, basi lile jasho lilianza kuniwasha na sheria kwamba inatakiwa nisifumbe macho. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mtihani sasa mwingine tena.
Hapo matibabu hayajaanza.
Hayajaanza, za kuwekwa sawa, ndio.
Upo katika process za kuwekwa sawa.
Sasa katika na nikiwa naoga sasa. Kwa hiyo nikajitahidi kwamba yale macho nisiyafumbe, unaona. Lakini ni macho ambayo yalifikia kipindi yakawa sasa yananiuma mpaka inafikia kipindi sasa natamani nifumbe, lakini lile jasho linabidi sasa na yale maji ambayo yapo mule nataka niyamalize kuyaoga mwilini. Kwa hiyo nilipata maumivu sana ya lile jasho likali yakiingia kwenye macho. Kwa hiyo baada ya kuyamaliza yale maji ikanibidi sasa kwanza nikae chini, nisikilizie kwanza, unaona. Nikiwa pale alikuja mganga akanambia unajisikiaje? Nikamwambia macho yananiuma sana. Akanambia basi sawa, tumefanikiwa, unaona. Akanambia chukua haya maji nawa usoni. Nikawa nimenawa usoni, akanambia fumba macho yako, fumbua. Nika nimefumba macho na kufumbua. Unaona. Baada ya hapo akawa ameniambia sasa njoo. Kwa hiyo sasa, lakini kwa kile ambacho kilikuwa kimefanyika pale, mimi mwenyewe binafsi niliona kama nimebadilika, nilikuwa nimebadilika. Naweza nikasema kwamba kuna akili fulani ambayo nilikuwa najihisi ninayo, lakini ghafla akili ile nikawa tena kama sina. Kwa sababu nilijikuta tu ghafla kwamba nimekuwa mpole, umeona. Kila ninachokiongea ni kitu ambacho nilikuwa nakikiongea kwa upole kabisa na unyenyekevu, unaona. Baada ya hapo mganga akawa ameniita, akanambia njoo, nikawa nimeenda, unaona. Baada ya kwenda akanambia swala hili tumefanikiwa. Sawa, hapo sasa upo katika hali yako ya kawaida kiakili, lakini kuna vitu ambavyo bado vipo vingi ambavyo vinahitajika usaidiwe au utolewe kwa njia nyingine. Kwanza kabisa ni mtu ambaye anakushusha wewe ni kaka yako, sawa. Anakuendea kwa washirikina, sio washirikina wa hapa. Kutokana na uwezo alionao kaka yako kakuendea wewe mpaka na Nigeria. Kuna mtaalamu ambaye yupo huko, kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaweza akafanya chochote kupitia wewe, na ndio maana kuna kitu ambacho kakuwekea wewe bila kujua kwenye akili yako, unaona. Kwa baada ya kuniambia vile, nikamwambia bana, mimi naomba unisaidie, unafanyaje ili unisaidie? Kwa hiyo akanambia usijali kuhusu hilo, mimi nitakusaidia, lakini nitakusaidia kama tutashirikiana pamoja. Utakuwa na moyo, kama utakuwa na moyo nitakusaidia, umeona. Nikamwambia basi sawa, nikamwambia sawa, unaona. Baada ya hapo ilinibidi niondoke tena. Akaniambia nenda afu urudi tena. Kwa hiyo nikawa nimeondoka.
Sasa kurudi kule sasa ni kwa sasa ndo vitu ambavyo vile vilivyokuwa viki kwanza kitendo cha kufika maeneo ya mtaani, watu walijua ni yule yule ambaye washamzoea kwamba nitaanza kupiga makelele, nitaanza kufanya hivi na hivi, lakini sivyo. Lakini walishangaa kwamba nakuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, ni mnyenyekevu. Kwa hiyo watu baadhi ambao walianza kunielewa walianza kuelewa kwamba huyu mtu sasa amekuwa sawa. Lakini kingine ambacho nilikuwa ambacho natakiwa nikiweke sawa, kwamba nilianza kukumbuka vitu ambavyo nilikuwa nafanya, yani kazi zangu, yani ofisi zangu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ikanibidi sasa nianze kufanya utaratibu wa kwenda kuona sehemu ambazo ofisi zangu zipo.
Mm. Wakati wa mke wako alikuwa yuko wapi?
Lakini mke wangu alikuwa ameshafariki ya,
Ah, ndio, sawa sawa.
unaona. Kwa hiyo baada ya hapo, lakini nilianza kupitia ofisi yangu moja moja, unaona.
Mm.
Lakini cha ajabu kwamba ndugu mtangazaji, kwamba kila ofisi ambayo nilikuwa napita ilikuwa tayari bro tayari kaishaimiliki kwa vile alivyokuwa anajua yeye.
Mm.
Kwa hiyo alishaweka watu wake na ofisi zangu karibia zote, unaona, akawa tayari yeye kaishajimilikisha na kaishaweka watu wake, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilifanya utaratibu wa kuongea naye, lakini hakuwa na muda kabisa wa kuongea na mimi, unaona.
Mm.
Na ilifikia kipindi sasa nikaamua nimtumie mpaka message kwamba vipi, mbona ofisi zangu zote umezichukua yeye. Ndipo alipojua kwamba tayari nipo katika hali yangu, nisharudi katika hali yangu ya kawaida.
Mm.
Hivyo yeye alichokifanya kwamba yeye kuanza kufanya utaratibu wa kutaka sasa mimi nipotee kabisa, yani animalize kabisa, unaona.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa katika harakati zangu za kawaida tena hapo sasa nikiwa sina ofisi wala sina nini zaidi ya nyumba tu ambazo nilikuwa nazo ambazo ni mbili.
Mm.
Kwa hiyo na ikanibidi sasa niuze nyumba moja. Kuuza nyumba moja ikawa imebaki moja. Kwa ajili ya sasa ikanibidi nifanye utaratibu wa kurudi kwa yule mzee. Baada ya kurudi yule mzee ilikuwa kama kawaida yake, akiniona lazima apige chafya. Na akipiga tu chafya, anapiga chafya nyingi sana. Akishapiga chafya ananiambia, bora umewahi, ndugu yako hivi ninavyoongea na wewe yuko safarini kwenda kukutengeneza wewe, pengine akupoteze maisha yako.
Mm. Mm.
Unaona?
Kwa sababu amegundua tayari umepona.
Ya. Basi mimi ilibidi nimwambie kwamba tunafanyaje kuhusu hili. Akanambia, niambie unataka tufanyaje, kwa sababu kumuua siwezi nikamuua, unaona. Nikamwambia na mimi sihitaji umuue, lakini ninachotaka mimi kwamba nahitaji umfanyie kitu ambacho amenifanyia mimi, lakini asiwe kichaa. Ninachotaka mimi umfilisi, unaona. Akanambia hayo ni mambo mengine, kwa sababu yeye mali zake karibia zote zinatumia majini, madude ya ajabu, unaona. Yani kuna vitu ambavyo vya ajabu vipo katika ofisi zake, kachimbia madude ya ajabu, kachimbia roho za watu mo, umeona. Kwa ni kazi kubwa ambayo hiyo unayonipa wewe. Nikamwambia basi sawa, unanishauri vipi? Akaniambia basi mimi
Mm.
cha kufanya nitatakiwa nikutengeneze wewe kwamba asifanye chochote juu yako, umeona.
Wakati huo sasa wewe wale mavitu yako ambao ulipona yule bibi ambaye tayari amefariki bado yapo au hizo roho ameshazitoa?
Ndio. Hapana, alichokuwa amekifanya ni kitu kimoja tu, kile ambacho ni cha kurudisha kuwa akili yangu ikae sawa.
Mm. Kurudisha ufahamu wako wa kawaida. Ila sasa wewe sasa mali zako sasa hivi hazipo. Sasa upo upande gani?
Hazipo, ndio.
Upo bado upo kwenye ushirikina wa ule bibi ama amekuvua au vipi?
Kwa yani lengo langu kabisa kwanza mimi aniweke sawa. Baada ya kuniweka sawa, pia aniepushe na kile kitu ambacho anataka kunifanyia bro.
Mm.
Yani kunitoa duniani, unaona. Aniepushe na hicho, alafu ndo anitengeneze sasa, unaona. Lakini kuhusu zile mali zote, mwenyewe mganga aliniambia kwamba vingi ambavyo vile vitu ambavyo umepewa na yule bibi vyote vishaisha habari yake.
Mm.
Ina maana hata mali ambazo unazimiliki wewe zipo tu, lakini sio zako tena, unaona. Kwa hiyo nikawa naishi kwa njia hiyo, nikiamini kwamba hata hivi nilivyo navyo sio vyangu. Sasa kumbe kitu ambacho kilichokuwa kinafanyika kwamba vile ambavyo vilikuwa sio vyangu, bro ndo akawa anajimilikisha sasa kwa njia zake yeye za ushirikina, unaona.
Mm.
Kwa hiyo mganga ikanibidi anifanyie sasa tambiko, anasema ya ikanibidi anifanyie tambiko.
Mm.
Akawa amechinja, maana kwake pale kuna mifugo, kwa hiyo akawa amemchinja kondoo, na ile damu ya kondoo ikabidi mimi ninywe, na nguo ambazo nilikuwa nimezivaa ikabidi zifuliwe kwa ile damu, unaona, na kuambiwa kwamba inatakiwa nisizivue hizi nguo ndani ya mwezi.
Mm. Yaani nguo ulizokuwa umeenda nazo pale zilifuliwa kwa damu ya huyo kondoo.
Ndio, kwa damu, ndio. Na nikawa nimeambiwa kwamba nisizivue zile nguo ndani ya mwezi mmoja. Akawa amemaliza hilo, tukawa tumemaliza.
Mm.
Kwa hiyo nikawa pale sasa, unaona.
Mm.
Baada ya hapo ndo akawa sasa tukawa tumekaa hiyo siku mida ya usiku, unaona, tukiwa tumekaa ndo sasa akaanza kunifumbua yale mambo yote ambayo yalikuwa yanatokea na yale yote ambayo yalikuwa yanafanyika kuhusu vile vitu ambavyo nilikuwa navyo.
Mm.
Yule kenge, yule mtoto ndo akawa ananiambia sasa kwamba kuna vitu ambavyo nyinyi binadamu wa kawaida huwa mnavidharau na mnashindwa kuelewa.
Mm.
Na wengi wenu nyinyi huwa mnawadharau sana waganga, lakini waganga ni watu ambao ni mtu ambaye anaweza akakusaidia wewe, unaona, na anaweza akakufanya wewe ukapiga hatua moja kwenda nyingine ukiamini.
Mm.
Lakini akanambia, mimi nakwambia vitu ambavyo wewe ulikuwa huvijui, na vingi ambavyo ninavyokuambia wewe unavijua, lakini wewe unavijua mimi yani wewe unavijua nakwambia, unasikia, nakwambia, lakini sawa, lakini haviwezi kukusaidia. Basi nikiwa pale namsikiliza mganga, akanambia wewe ulikuwa na mtoto ambaye yeye alikuwa anakula nyama tu. Nikamwambia ndio. Una uhakika alikuwa ni mtoto? Nikamwambia ah, ndio, kwa sababu ndio alikuwa mtoto. Akanambia hapana, yule sio mtoto. Umeona, lile lilikuwa ni shetani ambalo ni jini ambalo wewe lilikuwa wewe kazi yake wewe ni ulikuwa unalisaidia, ni baadhi ya majini ya huyo mtu ambaye alikuwa anakupa utajiri kakupunguzia wewe kwa ajili ya kumsaidia kuyalisha.
Mm.
Unaona, ulikuwa unaingiza pesa,
Mm.
ulikuwa unaweka kwenye kidude ambacho ni kama kaburi, unasikia. Ulikuwa unajua zinaenda wapi? Nikamwambia hapana, nilikuwa sijui. Akanambia kwamba zile pesa zilikuwa zinaenda moja kwa moja kwa yule bibi. Unaona, kwa unapotumbukiza pale zile zinaenda moja kwa moja kwa nguvu za giza, zinaenda moja kwa moja kwa yule bibi.
Mm. Mm.
Kwa yule bibi kakusaidia wewe, lakini kakusaidia wewe akiwa anataka mafanikio yeye. Unaona, kwa hiyo yule bibi alikuwa sio mtu mzuri, na lengo lake baadaye wewe itakiwa wewe uje ufe na umtumikie.
Mm.
Umeona. Basi niliambiwa vingi sana mpaka kuhusu kenge. Unaona, nikaambiwa yule kenge lile lilikuwa ni jitu la yule bibi, ni jitu ambalo wewe ulikuwa ulioni. Wewe mnyama gani anakula Anakula tray 30, 40, mpaka 70 anakula kwa siku moja. Umeona, lile lilikuwa ni jitu ambalo wewe ulikuwa unaona ni kitu cha kawaida, lakini ilikuwa ni hatari sana, na baadaye kile kitu kingekuzuru wewe. Umeona. Kwa hiyo akawa ameniambia vitu vingi sana, vingi sana, vingi. Unaona. Akaniambia sasa nahitaji sasa kwa kuwa akili yako nishaiweka sawa na nimekwambia na umenielewa, nahitaji kukuweka sawa sasa kwa mazingira yako wewe uwe sawa. Unaona. Kwa hiyo ikatubidi sasa tufanye utaratibu, yule mganga usiku ule ule, sawa, kwa ajili ya kuniweka sawa. Basi baada ya hapo akaniambia nisubiri, nikawa nimemsubiri. Lakini cha ajabu kwamba mganga alivyoondoka,